Debora, nasikitika kukuambia kwamba kweli wewe ni mwathirika. Pole sana, lakini huu sio mwisho wa maisha. Tumeona watu wengi sana wakiwa wanaishi wakiwa na huu ugonjwa. Kula vizuri, kuishi vizuri, Pia upate muda mwingi wa kuweza kupumzika. Debora, utaishi miaka mingi, tena mingi sana, na utakuwa pia na familia nzuri yenye kupendeza kabisa, ambayo haitokuwa na maambukizi kabisa. Lakini sharti unapokuwa mjamzito uje hospitali mapema sana tuweze kukusaidia. Debora, najua unajiuliza maswali mengi sana katika akili yako, lakini wacha nikwambie, nguvu ambayo uko nayo ndani yako kuanzia sasa hivi ukapate kuifanyia kazi ili usiwaze sana.
Daktari, wai daktari, daktari, unasema kwamba mimi ni mwathirika? Daktari, haiwezekani, haiwezekani daktari. Kwa nini Bili ametaka kuniua daktari? Daktari, hapana, hapana, siwezi daktari, siwezi.
Debora, hakuna haja ya kupiga kelele wala kumlaumu mtu yeyote. Hizi ni changamoto ambazo zinatokea, na iwe fundisho kwa watu wengine, na unaweza ukawaambia na wengine ukiona katika mahusiano ukawa kama mwalimu wao, kwamba kabla hawajaingia kwenye kushiriki kwenye kitu chochote wakafika kwanza hospitali na kucheki afya zao. Kwa hiyo wewe na Billy ni wapenzi, hamkatazi kuwa wapenzi ambao wenye maambukizi. Cha msingi sasa hivi ni kuzidisha upendo wenu, na ukamsisitiza na mwenzako akawa anakunywa dawa kwa wakati, anakula vizuri na anapata mapumziko. Yes, mtaishi vizuri kwa furaha mkizikubali hali zenu, kwa sababu bila kujikubali wewe mwenyewe hauwezi kumeza dawa vizuri wala kula vizuri. Jipende. Kupata ugonjwa sio mwisho wewe sasa unaacha kujipenda. Debora, you are beautiful na bado utaendelea kuwa beautiful. Hakuna kitu chochote ambacho kitakachobadilika. Ni wewe tu kuzingatia ka program fulani ambako katabadilika katika maisha yako. Kwa hiyo ndo hivyo tu.
Daktari, kila daktari humtia mtu moyo. Daktari husema kila maneno, lakini daktari, huu ndo mwisho wa maisha yangu. Nitawezaje daktari? Naona sina nguvu ya kuweza kuendelea. Daktari, hapa nilipo najiona nimeishiwa nguvu hata ya kusimama. Huu ugonjwa ni mkubwa sana daktari. Ugonjwa huu daktari, sijui nikwambiaje. Nimeona watu wengi wamekufa kwa ajili ya huu ugonjwa. Nawezaje daktari? Watu kwanza wakisha nigundua na huu ugonjwa wataanza kunitenga na kuniangalia kwa jicho la tofauti. Daktari, nilimpenda Billy, lakini sikujua kama Billy angeniua. Sikujua kama Billy angenifikisha hapa nilipo. But why?
Debora, hupaswi kusema hayo. Haya ni magonjwa, ni mtihani ambao kila binadamu ana mtihani wake. Lakini Debora, ni watu wangapi ambao umewahi kusikia wana virusi vya ukimwi lakini wanakaa muda mrefu, wana familia zao, na wewe huwaga unasikia tu wana virusi vya ukimwi, wana virusi vya ukimwi, wananyoshewa vidole, lakini watu ambao ni wazima wanakufa na wanawaacha wale wenye virusi vya ukimwi. Hichi sio kifo, hakuna kifo hapa, lakini wewe utapelekea kifo endapo hautojikubali ndani yako na kuanza kujipa mawazo yasiyokuwa mawazo ya msingi. Wewe ni mwanamke shujaa, unaweza kubali ndani yako, songa mbele, fanya yale yaliyokuwa ya msingi ambayo nimeshakwambia huko nyuma. I'm telling you, utakuwa shuhuda na mwalimu mzuri. Sasa huyu Debora naye atakuwa ameenda wapi? Mama amemwambia kitu gani? Hujue mamangu naye ni mwenda wazimu, kile kichwa chake yani kimewashwa ni barubaru.
Ni kiko rasi hatari. Sasa amemwambia maneno gani? Napiga simu ya Debora ashiki. Debora angeniambia basi kama anitaki, angeniambia Billy Mr. Handsome, ningeondoka zangu na kwenda na maisha mengine. Debora, nilitaka unitolee tu ubaridi ambao niko nao. Nilitaka nikuoe nikuweke ndani kwa sababu nilijua ni mtu kidogo ambaye ulikuwa unanijali. Tofauti na kina Hadija walikuja na maslahi yao. Debora, katika kipindi hichi mimi ungenifaa. Debora, mimi siogopi radhi lolote. Eh? Kama mamangu amekwambia mimi naumwa, mbona niko hai hapa, naendesha gari, eh? Nikitaka kwenda mahali naenda nakula. Huu ugonjwa sasa ugonjwa gani? Kwani nimelala kitandani? Eh?
Hivi mama, kwani mjomba kaenda wapi? Manake mjomba siku ya pili hii hatumwoni nyumbani. Mama, nikipiga simu yake kiswaswadu kimezima. Sasa mama, mjomba tunampata wapi? Huyu baba wa watu ukute kashadhurika huku mjini, alafu mke wake yuko kijijini. Mama, hata kakako uhangaiki naye. Familia yenu ikoje jamani? Yaani unashindwa kumjali kaka yako kweli hivyo mamangu? Eh? Ama mjomba sio kaka yako? Mama, hebu niambie. Manake mi sielewi mama. Yaani mi ndo na kazi ya kumtafuta mjomba, yaani ndo kupima ndo kukimbia na kukimbia tena. Bora hata mamangu ulirudi, tukaja tukakaa tukayasemezana, huyu mjomba kaenda wapi? Ama kahamia kwa yule demu wake. Manake mjomba naye ni mwingi kama kitu gani? He, jamani, huyu mjomba kaenda wapi jamani? Hebu Mungu mlinde huko alipo. Hadija mwanangu, mimi nadili na ya kwangu ya rohoni. Huyo mjomba wako mimi naanzaje kuanza kumfikiria? Yule mtu mzima ujue, eh? Na huyo mjomba wako ukute hata ameshahamia hata kwa kina cha usiku, kwa kina ngedere, kwa kina nani, mjomba wako unamjua alivyokuwa na mambo mengi. Eh? Nianze kuhangaika na mjomba wako. Mimi ya kwangu mwenyewe yananishinda mwanangu. Yaani hapa nilipo nakwambia, yaani sina hali. Nikiwaza hiyo mijibu, Hadija unanipeleka nikachukue mijibu hiyo. Mwanangu kweli utonitenga. Nisije nimeenda pale mwanangu tena nimechukua majibu, umejua hali yangu mwanangu, tena unaanza kukimbia, unaanza kunitenga, mara kuniweka nyuma nyuma mwanangu. Mimi mama yako, chochote kitakachonipata mwanangu nisitiri. Alafu baadaye ndo tutakuja kumtafuta huyo mjomba. Kwa sasa hivi mambo ya mjomba hebu tuyaeke kando kwanza, mtu mzima yule. Mamangu nawe, nimeshakwambia mamangu, mie siwezi kukutenga hata mara moja. Na kutengaje mama yangu wakati mimi mwenyewe ndo nimetaka mjue afya zenu? Mama, tukikuta chochote matokeo tutakayoyapata tutajipanga vizuri, wala hata usiwe na shaka mama. Na mimi nashangaa unachoogopa kitu gani mamangu? Kwani daktari ameshakwambia unao? Hujui kwamba unaweza usiwe nao? Punguza presha mama yangu, eh? Na ukifikiri kwamba Hadija labda naweza nikakimbia, hapana. Niko na wewe muda wote na wakati wote. Mimi ndo msitiri wako, mimi ndo nitakaye kuvisha nguo mama, eh? Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo mama yangu, hakuna shaka lolote kabisa. Umesikia mama? Kwa hiyo usiwe na shaka. Daktari Otto ni daktari mwaminifu na anafanya kazi yake kiuaminifu. Majibu yoyote atakayotupatia tutakubaliana nayo, na mama, mimi na wewe tutashikana mikono kwa pamoja. Usianze sasa kunigeuka. Hadija, mbona kama unaongea mwanangu kama tayari mimi nimeshaathirika? Hadija, niambie tu mwanangu, hakuna haja ya kwenda huko hospitali Hadija. Manake Hadija, sijui kama nitaweza ndere wala ndara kuweza kuvumilia pale. Hadija, sielewi mwanangu, eh? Unayajua majibu ya kila kitu. Unapokuwa unasubiria unapata kihoro mwanangu, mambo yanakuwa mengi, roho inakuwa inakutoka, unapata presha mwanangu. Hadija, mimi ni mama yako, niambie basi. Inaonekana kuna kitu daktari ameshakueleza. Sema mama, hutaki kusema eti? Mimi wala hata sina maneno mwanangu, si umenieleza wewe, msiri wangu ushasema. Hadija, nakubembeleza sana mwanangu, tusiende kuadhirika huku watu wanamwona mamake Hadija na Hadija huyo wameingia kwa daktari nini, wanatoka wanalia, ina maana watakuwa wameugua. Hapana mama yangu, mbona mi nimejisemea tu. Wasi twende, kwani dakika ngapi? Bado kama dakika 5 tu tunafika kwa Daktari Otto. Ondoa shaka kabisa katika hilo mama yangu.
Yaani kwa namna ambavyo nimesali msimu huu. Yee, jamani. Yaani kama ni Mungu, yaani ungekuta ameshashuka. Hii, Wilfred, nilifanya nini? Yaani nimekuja mjini nikaanza kupeperuka na hivi viwasichana. Angalia sasa. Hadija sijui amejua mimi nimeathirika. Yaani Hadija amekuja, yule daktari kwanza ile sindano alikuwa anachokonoa chokonoa, utasema sijui anachokonoa vitu gani. Yaani hamu ya kwenda kule nyumbani hata sina. Nimeshakaa hapa kanisani, nimeomba we, nimeomba we, nimeomba we. Hii nimesugua magoti mpaka magoti yanataka kutoka vidonda. Yaani ningekuwa naomba hivyo msimu mzima, huu ngwengwe ingeniepuka, lakini nimekuja kuomba sasa hivi. Jamani mimi, jamani mimi, eh? Yaani kama naona watu watakavyoimba parapanda, jinsi kwenye kaburi watakavyoshusha mawe makubwa makubwa. Oh, wale wakisoma sasa na sasa marehemu. Marehemu alikuwa mzinzi, wanashusha jiwe la kichwa, jiwe likubwa likubwa, wanajidai kama ni jiwe la kuweza kukishusha kule. Mbona matajiri washushi mawe? Eti wanajidai kama ili kaburi liweze kukaa vizuri, wanakukongoli, yani linarukia hapo kichwani. Jamani Wilfred, sasa sintapasuka kichwa. Marehemu amepasuka kichwa kwa kupigwa na jiwe kubwa. Mara unashangaa, wasifu wa marehemu alikuwa anatembea sana mjini, manake wasifu wangu ni mfupi. Hata sijasoma sana. Tasikia alisoma Ngumbaru. Baada ya kusoma Ngumbaru, marehemu akaenda akatembea tembea mjini, kwanza akalima kijijini, akatoka sugu za mkono. Wasifu hapana bado. Siko tayari bwana. Bwana Mungu, hebu nitetete nisiende huko motoni, manake motoni ni kugumu. Anakuja sasa pale Malaika Gabriel anapiga lijiti la moto tumboni. Vitu vyangu vyote vinaruka pufu.
Yawomi, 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 ngikise, ngikise. Hivi nikuulize wewe Pendo, umechanganyikiwa? Ni mwanamke gani ambaye anawekaga manywele mpaka machoni, alafu unaenda kushika na vitunguu na manyanya na nini, unakaa hapo unapikia wanaume wa hii nyumba, unataka kuwaua, unataka kuwaua na hao manywele? Nikuulize, wakati mimi napika umeshawahi kuniona mimi nimeweka au manywele ya shetani? Sikiliza nikwambie, hautoshika chakula yangu, hautoshika chakula yangu tena. Sitaki nikuone jikoni, nitapika mwenyewe, nimpikie mume wangu. Yaani hizo kucha kama umeparang'ang'a, umeparang'ang'a ndo unataka ukampikia Papa Pili. Papa Pili ndo ale chakula ya msukule. Wewe unapikia mbwa, sisi ni mbwa. Wewe kama umeshindwa kusuka misuko inayoeleweka, hutaka uingie jikoni kwangu hata siku moja, na wala hata sitaki kukuona. Pendo, leo iwe mwanzo na mwisho kuingia jikoni kwangu. Umesikia wewe mwanamke? Hivi mama mkwe, wewe unakuwaga na matatizo gani? Kinachopika ni nywele, ni chakula. Ninakuona. Ninaona chakula. Naweza kukata nyanya, nikakata kitunguu, Niwaue kuanzia lini? Mbona sijawaua siku zote nije niwaue leo hii? Hata mimi nina mume hapa. Inabidi nimpikie mama mkwe. Wacha kunipigia kelele. Na utakaponifanya akili yangu ikafyatuka zaidi, naweza nikazishusha hizi nywele mpaka kwenye mdomo. Mama mkwe, huu ni muda wangu wa kurembeka. Nimeteseka sana katika hii familia. Ni nani ambaye amenijali Pendo? Kwa mavazi, kwa heshima, kwa chakula ama kitu chochote. Nimekuwa wa mwisho mwisho kwa kila kitu. Mama mkwe, wacha kunipigia kelele. Mama mkwe, nimekusikiliza kwa muda mrefu sana, lakini hujawahi kunipa faida hata siku moja. Ala, chana na mimi. Hivi wewe unataka kujidai wewe sasa ndo unaijua hii nyumba, unaanza kuniambia mama mkwe achana na hivyo ndivyo unavyomwambia mama yako. Umesikia? Sikiliza nikwambia Pendo, nimeshaona mienendo yako haiendani na huku nyumbani kwangu, na kuanzia leo sitaki kukuona wewe wala bwanako. Nyinyi ni watu wasima, na kaje na watu wasima nyumbani kwangu? Watu wasima mnakaa hapa mnafanya kitu gani? Nendeni mkapange huko mkakae, mjue na maisha namna gani yanavyokuwa. Nione sasa mkiwa mnajinduza induza kwenye nyumba kubwa kama ili ghorofa. Yaani mnakaa kwenye ghorofa, mnakaa na walinzi wanawalinda, alafu naniletea kibesi. Kibesi ndani ya nyumba yangu. Wacha nikwambie, naenda kabebe nguo zako tena ni kwenye maliporo, mfuko wa maliporo ule uliokuja nao ndio utakaotoka nao.
Na kuanzia sasa hivi sitaki kukuona hapa. Mimi ndo ambaye nina mamlaka ndani ya nyumba yangu, alafu nione mtu ananielekea fe, uone namna ambavyo nitamwagia maji kila mahali.